Samahani, naomba kuuliza, nina boyfriend wangu now tuna miaka 2, anafanya kazi nje ya nchi. Kipindi tunaanza mahusiano aliniambia siwezi kuoa sasa hivi, hali ya kiuchumi haipo vizuri, na ni kweli alikuwa hayupo vizuri. Nashukuru Mungu kidogo mwaka huu hata hela ya kula ananipa, na mwaka huu mwezi wa 12 tumepanga kufunga ndoa, na kwa mwaka anarudi mara mbili huku TZ, lakini sasa ana wivu mpaka simu yangu ameihack, lakini hajaona ujinga wowote, na mimi kila kitu namsikiliza, ndo maana nimenyoka, sina kona kona, na yeye pia ana upendo vizuri na kanyoka, sijai kuona kabadilika toka tumeanza mahusiano. Ila sasa juzi kaniambia Jumapili hii tarehe 5 mwezi wa 7 anarudi kidogo kama wiki 2, then anaenda tena kazini. Ila sasa kaniambia akirudi tufanye kiapo cha damu, yani yeye ajikate kidogo na mimi nijikate kidogo, then tuweke agano, yani no kuachana mpaka kifo, na hakuna kucheat wala hakuna kuoa wala kuolewa ikitokea mmoja kati yetu kafariki. Sasa kaka, nilikuwa naomba kuuliza kwako, eti kwa wanaokufuatilia hili agano ni zuri kweli kufanya, na kama ni baya na lina madhara gani? Well, kwanza kabisa tuanzie hapo kwenye kuhack simu yako na makila kitu. Wanaweza wakasema ni makosa kisheria, lakini mwenyewe umeridhia, it's okay. Na naomba uridhie tokea moyoni kwako, sababu akiwa mbali anataka ajithibitishie kwamba mwanamke wake yuko salama. Mambo ni mengi sana, hasa upande wa wanawake vipengele ni vingi sana. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kujithibitishia. Lakini pia kiapo ambacho mnataka kula, kila kiapo kina nguvu yake, haitaki kudharau kiapo chochote. Ila hii ya kuapa kwamba hakuna mtu kuoa au kuolewa ikitokea mmoja amekufa, hiyo ni mbaya, itakuja kuwasumbua mbele, natamani mngetengua. Lakini pia hakuna kuachana mpaka kifo, hiyo ni mbaya pia. Mambo huwa yanageuka, mmoja anakuwa mnyanyasaji, mmoja anakuwa hivi na kwa vile, unajua zile kuachana kuna kuwepo. Kwa unaweza kukuta mnaingia kwenye mazingira ambayo yanahatarisha maisha na vitu kama hivyo. Sio vema kubaki pamoja wakati huo. Kwa hiyo ya hakuna kuachana mpaka kifo naomba mngeipunguza, na hiyo ya mmoja akifa hakuna kuolewa wala kuoa kwa yule alobaki, hiyo nao mngeipunguza, haina mchango.